Leo fomu ni gani?
Fanya hivi. Goloji gaina.
Allah. Allah.
Gynecologist.
Eh.
Sawa. Sasa hiyo ni kusema nini?
Hiyo ni kusema pia sukari inaweza kuua haraka sana.
Mimi kwetu sijaona sukari, alafu uniambie nisikunywe sukari. Kwani yuko mbinguni naenda kupata sukari ingine?
Ndio ulize mama yako.
Sijui ati niwe ninalala mapema.
Kwani ulipatana na daktari mgani juu unaona hauko sawa?
Daktari wa tumbo za wamama.
Commander Haru.
Hello.
Hey, uko aje?
Niko chonjo.
Leo fomu ni gani?
Fanya hivi. Fanya hivi.
Sawa, nimefanya.
Oh.
Niliacha umeenda hosi, kwani ulipatana na daktari mgani juu unaona hauko sawa?
Daktari wa tumbo za wamama.
Akakwambia uko na shida gani?
Colonize.
What are you saying?
Gaina. Koloji gaina.
What is he saying?
Koloji. Gaina.
Si ndio yawa.
Mnaonaga nikiwa fala sana. Koloji gaina.
Allah. Allah.
Gynecologist.
Eh.
Sawa.
Yaani huwezi nishukuru kwa hiyo Kiingereza yote.
Mambo ya Kiingereza tusisumbuane na wewe.
No problem.
Oh my God.
No wonder asanti ya punda ni mateke.
Mind your own business.
Hapana.
Kataka.
Allah. Allah.
Hutawahi nisikia tena nikikusaidia.
Na Kiingereza yako, wewe kule unaenda. Mimi nimetoka Amerika juzi na sijui Kiingereza. So what?
Unajua hujui huu unakosea watu wengi wenye haelewangi hiyo Kiswahili yako.
So mnisamehe wale mnafikiria kila kitu ni Kiingereza.
Anyway, daktari alikwambia nini?
Ati nisiwe nakula nyama.
Na hiyo story ukaichukulia aje?
Nikasema na roho yangu, wewe ni mjinga kama mama yako.
Aki commander, huwezi sema hivyo.
Mimi nimelelewa nyumba hakuna nyama.
Na kuna vitu zingine ama ni nyama peke yake?
Ati nisikule nyama na nisikunywe sukari. Sasa hiyo ni kusema nini?
Hiyo ni kusema pia sukari inaweza kuua haraka sana.
Mimi kwetu sijaona sukari, alafu uniambie nisikunywe sukari. Kwani yuko mbinguni naenda kupata sukari ingine?
Ndio ulize mama yako.
Tunaongea kuhusu maisha ya hapa duniani.
Nitakunywa sukari na nitakula nyama. Hata saizi nimetoka kukula nyama, siletee ujinga yako.
Lakini commander, hizo vitu zinaweza kupeleka mbinguni express.
Siendi kwa mama yako.
Oh my God.
Usiniongeleshe vibaya, najaribu kukusaidia kama daktari.
Utaniambiaje nisikule nyama ati sijui nisikunywe sukari, sijui ati niwe ninalala mapema.
Si ndio, wewe ni mzee sasa, lala mapema.
Sasa nalale mapema, hawa watoto niwaachie nani?
Waachie Mungu.
Hapana, jaribu.
Sengine madaktari ni kama hamuna kazi.
Hiyo ndiyo kazi yao, commander.
Sasa imagine umehangaika kutafuta mali yote hii uko nayo, alafu haukuli nyama, haukunywi maziwa, haukunywi sukari. Sasa hii mali ilikuwa ni ya nini? Ya kuonaga tu watu wakikula nyama kwako.
That's why wanaitwa madaktari, kazi yao ni kutengeneza.
Imagine uko na wageni wanaweka sukari kijiko tatu na wewe unakunywa dubia.
Hapo uko na point, but ni mwili wako uko na shida.
Ai, hiyo hivi kabisa. Sasa kama nitaenda mimi niende tu na sukari yangu.
Ungesema hivyo sasa. Na huyu rafiki wako Riggy G alikuambia aje?
Aliniambia ati nikikula kuku nisikule hii maganda ya juu. Na hiyo maganda najua ni tamu sana. Ya kuku. Hiyo maganda kwanza ukimeza mafuta hiyo inatoka unasikia. Kwanza kuku ya kienyeji.